Dada mahali hapa, usifuatilie vinywa vya watu. Wewe imarisha madhabahu yako, wewe kesha ya neno. Vinywa vya wamama wanaume visikukulie muda, visikupondee muda. Wewe imarisha madhabahu yako. Hujanielewa? Wewe unayesemwa usisumbuke, usisumbuke. Wanadamu kazi yao ni kuongea, wanadamu kazi yao hawana shukurani. Hata wape hazina yako yote hawana shukurani. Hata wape hata mafuta yako ya kupakaa hawana shukurani. Hata wape mavazi yako ya kwanza hawana shukurani. Wewe mambo ya watu yasikunyime usingizi. Yuko Bwana afunguaye milango, wala milango ya kuzimu haitalishinda kanisa, wala midomo ya wamama haitashinda kanisa, wala midomo ya wachawi haitashinda kanisa. Unapombeba Mungu katika moyo wako, katika maisha yako, vitu vingine vitaanza kuanguka, vitu vingine vitaanza kusambaratika. Tumepigwa kwa sababu hatukubeba ile mamlaka, hatukubeba ule Kristo ndani ya maisha yetu. Ndio maana tumeserera na kuzezeta na kuyumbayumba na kuharibiwa, kwa sababu Mungu aliye ushindi wetu tumemwacha. Tatizo tulio nalo, tumebeba dini zetu, tumezibeba kwenye moyo badala ya kubeba Kristo katika moyo. Tumepigwa. Mahali ungepata heshima unapata aibu, mahali ungepata sifa unadharauliwa, kwa sababu yule ambaye angekuinua, angekusaidia, umebeba dini yako kwenye kichwa, na watu wamechoka, kwa sababu unapoibeba utachoka.